Kuhusiana na kuhusu mpango huu, nikigusa kwanza suala la uwekezaji wa ndani ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukitaraji mengi kutokana na utajiri wetu wa rasilimali nyingi ziliomo ndani ya nchi. Mipango hii ukichukulia toka mpango ilivyoanza mpaka leo, kwa hakika tungekuwa hatupo hapa tulipo, lakini tunapanga hatutimizi mipango yetu. Sijui kwa nini. Mheshimiwa, leo toka sijaingia katika bunge hili tumekuwa tukiongelea, tulikuwa tukisikia suala la Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa, nilipoingia ndani ya bunge hili nilibahatika kuwa kwenye kamati ya uchumi, viwanda na biashara na uwekezaji. Mheshimiwa ni mmoja ambaye nilikuwa mwanakamati tuliokwenda kutembelea maeneo yale, na kwa kweli katika kuangalia na kutembelea maeneo yale tuliiona shani ya Mungu ilivyo kubwa, ya utajiri mkubwa wa chuma ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia katika nchi yetu. Mheshimiwa, yamepangwa, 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 lakini hadi leo tumeshindwa kutumia mradi ule wa chuma cha Liganga na Mchuchuma katika kuwaletea wananchi maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii nchi yetu iko katika ujenzi wa miundombinu ya nguvu kweli kweli. Nimshukuru Rais wetu kwa kusimamia ujenzi wa miundombinu katika nchi hii. Yalaiti mipango tuliyoipanga, chuma cha Liganga na Mchuchuma kingeanza kuzalishwa leo hii, ingekuwa hatuagizii chuma kutoka nje katika kujenga reli ambayo tunaijenga ndani ya nchi. Waheshimiwa, pigeni makofi kwa maneno mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, imebaki ni story. Hatutashiba maneno. Watanzania wanataka vitendo. Tulioyapanga tuyaonyeshe kuyatenda kwa vitendo. Leo yalaiti mradi ule, wenzetu nchi jirani wanaulilia na kutuona sisi Watanzania ni watu wa ajabu sana, kwamba tunajaliwa rasilimali ambayo ni mali kubwa kweli kweli duniani. Ilitegemewa leo Tanzania tunaiuzia Afrika nzima chuma kutoka Liganga, lakini matokeo yake imekuwa tunaletewa story kila mwaka. Sasa nataka nimuombe rais wangu, niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi, niwaombe wabunge wa Chama cha Mapinduzi, isimamieni serikali yetu itekeleze mradi huu muhimu kwa uchumi wa taifa hili. Isimamieni. Mheshimiwa, mimi niseme tu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, na anayetenda jema msifu, mchukie kwa sura yake na mengine. Lakini katika suala la kuchukua maamuzi magumu kwa maendeleo ya nchi hii, Mheshimiwa Rais amefanya vyema. Mheshimiwa, leo hii hukaa nikafikiri nikiingia Chalinze kwenda Dar es Salaam, wakati Mheshimiwa Rais ni waziri wa ujenzi, alitamani kupanua barabara kutoka Ubungo mpaka Kibaha, lakini bahati mbaya hakufanikiwa. Alipoingia madarakani ametekeleza mradi ule. Hukaa nikajiuliza ya laiti leo ingekuwa wazo lile hakulifanyia kazi, kutoka Chalinze mpaka Dar es Salaam tungetumia masaa mangapi kuingia Dar es Salaam? Bila shaka tungekesha, tungelala Kibaha. Lakini sasa nimuombe Mheshimiwa Rais, maamuzi magumu aliyoyachukua kwa kutekeleza mradi ule wa Kibaha mpaka Ubungo, achukue maamuzi magumu pia kutekeleza mradi huu wa Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa, nirudi kwenye wafanya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka nchi yetu tuendelee, lazima wafanyabiashara wetu wasaidiwe. Mheshimiwa, tatizo kubwa linalowakwaza wafanyabiashara hasa wadogo wadogo ni utitiri wa kodi zinazowekwa na TRA katika nchi hii. Mheshimiwa, leo tunazungumza wafanyabiashara wakubwa wanaondoka, lakini hata hawa wadogo nao watapotea kwa sababu kodi zimezidi ukubwa wa biashara zao. Ukiacha kodi, makadirio yasiyo na ukweli, Mheshimiwa, wengi wanaofunga biashara, wafanya biashara ni kupelekewa. Mfanya biashara amefanya biashara yake, anapelekewa tu makadirio, anaambiwa wewe unadaiwa milioni 500. Ukiangalia biashara yake haifiki milioni 300. Mfanya biashara huyo kweli atakaa, atatafuta namna ya kuacha biashara. Mimi nimuunge mkono sana Mheshimiwa Msukuma jana kwa jinsi alivyoyaona haya na akayaika wazi. Na kwa vile aliyazungumza na kanuni zetu zinatukataza kurudia yale kwa yale, mimi nitaishia hapo, lakini tuangalie utitiri wa kodi. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, toka hapo mje, mfano upo hai tu, unatoka hapo unafika hawa wajasiriamali wanaouza nguo nguo na vitenge na mashuka, anakuambia mashuka kutoka Uganda, mashuka kutoka Uganda. Why not kutoka Kariakoo Dar es Salaam? Yameshuka bandari ya Dar es Salaam, yamepita, yamesafiri, yamekwenda Uganda. Wafanyabiashara wetu imekuwa ni nafuu kwao kwenda kuchukua Uganda wakarudisha hapa kuliko kuchukua Kariakoo wakaleta hapa Dodoma. Why? Bado hatukai tukajiuliza kuna tatizo gani? Tatizo nchi zilizotuzunguka wameweka kodi zinazolipika. Sisi tunataka utajiri wafanyabiashara hao hukumu waliojikusanya. Haitawezekana. Tupanue wigo wafanyabiashara walipe kodi inayolipika ili wawe wengi, nchi yetu ipate kodi nyingi na tuweze kuendelea. Mheshimiwa, nadhani hiyo imeingia. Mheshimiwa, nije kwenye suala la utawala bora. Katika ukurasa wa 40 kifungu 2633 naomba ninukuu kidogo. Utawala bora, uwajibikaji na utoaji wa haki. Katika kipindi cha utekelezaji wa mpango wa pili, serikali iliendelea kupambana katika kupambana na rushwa, kuongeza uwajibikaji kwa watumishi wa umma na kujenga miundombinu ya utoaji wa haki, kudumisha utawala bora. Naishia hapo. Mheshimiwa, kwanza leo mimi nataka nisifu rais kuwashinda nyinyi CCM. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kuiheshimu katiba ya nchi hii. Kabla yetu alitangulia kuapa kuilinda na malizia. Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa ni mlinzi wa katiba. Uamuzi wake wa kumtuma Humphrey Polepole mwenezi awaambie wana CCM kwamba hataongeza kipindi cha utawala ni ishara ya rais wetu wa kuilinda na kuienzi katiba. Mheshimiwa atakuwa ni rais wa kwanza katika ukanda wetu wa nchi za Afrika ambaye wa baadhi ya wabunge wake wanamuomba aongeze muda, lakini tayari ameweka msimamo wa wazi na alimtuma Polepole. Polepole waambie CCM rais hana shida ya kuongeza muda, alikutuma na video zinatembea tunaziona. Kwa nini unawaacha kina Sanga hapa wanaendelea kupotosha? Kwa nini hamheshimu mawazo ya Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa, hili kabla ya bunge lililopita nilimwambia alikesi pale, alinyanyuka na kujipendekeza hivi hivi, nyinyi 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 nyinyi. Nikamwambia nchi hii ni ya kidemokrasia na rais anaheshimu katiba na rais wetu ameshasema hataongeza muda. Kama mna wasiwasi hamna mtu wa kutoa rais, sisi wapinzani tunao.
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Why Magufuli ni mzuri sana kama
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Haya, Mheshimiwa Hatibu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Humphrey Polepole.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami naomba kutumia nafasi hii kumpa taarifa Mheshimiwa mbunge ambaye alikuwa anaendelea kusema ya kwamba masuala ya Chama cha Mapinduzi yanazungumziwa kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi. Hapa bungeni wabunge wana uhuru wa kutumia uhuru wa bunge kuzungumza, lakini kinachozungumzwa huku ndani hakiathiri msimamo wa Chama cha Mapinduzi ambao tumekwisha kuutoa. Msemaji wa chama ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Na kama si yeye, mi husema kwa niaba yake. Rais hataongeza muda, lakini isizuie watu kuzungumza huku bungeni. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Hatibu, nadhani umeipokea hiyo taarifa.
Nimepokea, si ni nzuri? Kwa hivyo Mheshimiwa, wale wenzangu ambao wanadhani kuja hapo akasema rais hataki asitaki, hataki, mwanitafutia nini?
Mheshimiwa.